Moja kati ya stori kubwa siku ya leo ni pamoja na kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye imesadikika kwamba ameuawa na watu ambao walikuwa wamemteka, licha kwamba taarifa zinaeleza hivyo, na baadhi ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wameweza kufika katika hospitali ambayo imehifadhiwa huo mwili, na ukitazama hapa utaona namna ambavyo Mbowe amekuwa akionyesha ni kwa namna gani amefika katika hospitali hiyo. Umeona namna ambavyo asilimia kubwa walio wengi pia wameonekana wakiweza kukusanyika hapa, na unaona waandishi wa habari pia wameendelea kukava matukio kwa ajili ya kuweza kuona ni kwa namna gani basi hii story pia imekuwa ni kubwa kwa siku ya leo. Sasa mkurugenzi wa itikadi, mawasiliano na mambo ya nje wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mrema akizungumza na Mwananchi asubuhi ya leo Jumapili Septemba 8, 2024 amesema familia ya Ali Kibao imejulishwa uwepo wa mwili unaofanana na Kibao katika hospitali ya rufaa ya Mwananyamala Kinondoni, jiji la Dar es Salaam. Polisi wameijulisha familia ya Ali Kibao kuwa kuna mwili unafanana na wa Ali Kibao upo hospitali ya Mwananyamala. Sasa familia na viongozi wamekwenda kufuatilia nini kinaendelea na undani wake. Sasa Kibao ambaye ni mjumbe wa sekretarieti ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema anadaiwa jioni ya Septemba 6, 2024 maeneo ya Kibo Complex Tegeta jijini Dar es Salaam akiwa safarini kutokea Dar es Salaam kuelekea Tanga na basi la Tashilifti walishushwa kwenye basi hilo na kuchukuliwa na watu wasiojulikana majina yao wala waliopotokea. Jana Jumamosi, msemaji wa jeshi la polisi David Misime alisema wanafuatilia tukio hilo. Misime alisema hivyo saa chache kupita tangu katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mnyika kuzungumza na waandishi wa habari na kutoa wito kwa vyombo vya dola kufuatilia tukio hilo. Mnyika alidai katika magari yaliyozuia basi hilo inadaiwa watu wenye silaha walishuka na kupanda ndani ya basi hilo na kumkamata kisha kumfunga pingu. Viongozi wa Chadema wakizungumzwa na Mbowe kwa sasa anaelekea Mwananyamala hospitali Misime alipotafutwa na Mwananchi leo Jumapili saa 4:35 asubuhi kuhusiana na suala hilo. Simu yake ilipokelewa na msaidizi wake, alisema kuwa bosi wake yupo ibadani. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kilikuwa kimetokea siku ya leo. Sasa tusome kile ambacho kilikuwa kimeandikwa kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akionyesha moja kati ya viongozi ambao wamekuwepo katika hilo ni pamoja na huyu kiongozi, licha ya kwamba watu wengi wameonekana kuumizwa na hiki jambo. Sasa Chadema wao wameandika hivi kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Wamesema ndugu wa Ali Mohamed Kibao na viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamefika hospitali ya Mwananyamala. Jambo la kwanza ni baada ya utambulizi wa mwili wa marehemu. Jambo la pili nasema sasa shughuli za kufanyia uchunguzi mwili wa marehemu itaanza. Jambo la tatu, mtoto wa kiume marehemu Ali Mohamed Kibao ameshindwa kuzitazama mwili wa baba yake kwa jinsi watekaji walivyouharibu vibaya. Sasa hicho ndicho ambacho kimetokea kule. Sasa nikusomee baadhi ya komenti za wadau mbalimbali kuhusiana na hiki ambacho kimeendelea. Mtu wa kwanza sema ni tulipo baya, ni tukio baya na ovu kuwatupia polisi lawama moja kwa moja sio sawa. Uuaji sio kazi ya polisi kwetu. Kuna jambo tuwape nafasi vyombo vichunguze. Kuna tuhuma pia, mwenyekiti ana genge. Mwingine anasema kwamba walaani wote hao wana fanya tukio kama hilo wenzao, siku Chadema tutashika hii nchi na watajua maisha yao yote hao. Mwingine anasema sasa si bora tuwe na machafuko kuliko haya mambo ya amani maneno. Mwingine anasema mi najiuliza siku upinzani ukishika dola atapona nani? Mwingine anasema ndio maana wanajikuta wanapambana sana utoboi, kumbe tuna laana inatembea kwenye familia. Mungu ampe pumziko jema, damu ya mtu apotei, walioua kwa upanga watakufa kwa upanga. Mwingine anasema da, inaumiza sana, wala mzazi wako kutolewa uhai kisa kuipambania nchi, kamanda alale pema peponi. Mwingine anasema da, ogopa sana mtu anayependa kusifiwa, huyu mtu akikosolewa yupo tayari kuuawa. Mwingine anasema sasa hawa polisi Tanzania kazi yao ni nini? Mbona hii nchi inaelekea kubaya? Mwingine anasema inauma sana kila siku kupeana majonzi. Mungu lani iwe juu yako waliohusika na vizazi vyao.
Mwingine anasema asante, poleni sana viongozi, poleni mno familia, namna ambavyo mmekuwa mkiendelea. Mwingine anasema alafu kuna Pasta Uchwala alikimbilia CCM, anaituhumu Chadema, da maskini yake tumboni kiamia kichwani, kila kitu kinaharibika. Mwingine anasema uchunguzi unaweza fanya na watu wa nje ya Tanzania. Mwingine anasema uchunguzi usifanywe na polisi, hawaaminiki hao. Mwingine anasema dahadi unatamani kuishi hata Ukraine kuliko kukaa nchi yenye amani na maneno tu nina zao. Hii inaumiza sana. Mwingine anasema inaumiza sana da, ila pua zetu zote zinaangalia chini. Mwingine anasema da, inauma sana, shida nini tunauana hivi ese. Mwingine anasema maskini wa Mungu, sijui tunaelekea wapi, nchi imekuwa na matukio ya kutisha sana, alafu ni kwa nini wa Chadema tu sio wa CCM. Mwingine anasema aisee, inaumiza mno kwamba hata kama ni jinai inatosha kunyongwa mtu, kwa nini asipelekwe kwenye vyombo vya sheria? Mwingine anasema kwamba inaumiza sana kwa kweli. Mwingine anasema da, inaumiza sana. Mwingine anasema uchunguzi unafanywa na nani chini ya polisi ambao ni watuhumiwa namba moja? Hao wanajiita polisi wa kuwapa nafasi tena katika shughuli yoyote. We have to fight them. Mwingine anasema lakini Mungu anaishi, akipandacho mtu ndicho atachovuna. Mwingine anasema ukiachilia mbali kwamba sina chama, hii imenigusa sana Tanzania. Mwingine anasema hii damu itateketeza mtandao mzima. Mwingine anasema mnafanya uchunguzi wa nini? Waache mwili huo. Poleni familia, poleni sana, na kwa kuwa familia wameshajua baba yao, waache mwili huo ili iwe njia mojawapo ya kupaza sauti. Mwingine anasema hii nchi ukitaka kuwa adui wa nchi kuwa na chama pinzani. Aliwahi kujisemea Mwalimu Nyerere, ili nchi ikue tunahitaji watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Lakini toka uhuru tuko na watu na ardhi tu. Pumzika kwa amani mzee wa watu, hata kama ulikosea hukupaswa kuhukumiwa hivi, damu yako haijamwagika bure. Mwingine anasema kwa nini alikuwa anatokea yote ya uhuru wa amani ya Tanzania imeenda wapi? Mbona tunasahau binadamu, roho za kinyama zimetuingia, inaogopesha sana. Mwingine anasema hii kwa sasa imezidi sana, Mungu tusimamie kwenye hili. Mwingine anasema hii nchi I say inaumiza sana. Mwingine anasema kwa mpenda amani yoyote yule, hii habari lazima itawapasua moyo, moyo unapata ganzi. Habari inaumiza mno, mzee ameuawa zaidi ya kinyama, ila Mungu hakimu wa yote yupo duniani, hatutaishi milele. Mwingine anasema chunguza simu ya mtu wako bila yeye kujua. Mwingine anasema Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi, ila damu ya mtu ni nzito, itawarudia hao walioua, nao watakufa kifo cha kikatili sana. Mwingine anasema inaumiza sana, lakini damu ya mtu huyu wa Mungu aliye haki asiye na hatia haitaenda bure. Wauaji haya, utekaji huu ili watu washike madaraka katika havitapita bure. Mungu atawajibu kwa wakati. Foreni na poleni sana familia. Mwingine anasema hili jinamizi linaisha lini aisee? Mbona nchi inakoenda siko kabisa. Siku mbili zilizopita tumeshuhudia watu wameendelea kutekwa, wengine pia wameendelea kuonekana kwamba wanapotea katika mazingira ya kutatanisha. Mwingine anasema kwamba hichi kimeniumiza sana kwa vile ambavyo nimeona. Kwa hiyo maoni yamezidi kuwa mengi huko mitandaoni, kila mmoja akionyesha ni kwa namna gani ameguswa na hili tukio la kuweza kuuawa kwa mmoja kati ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuturn notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema na majukumu mema.
Ya Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.